Mizuna, utalipa kwa ulichonifanyia.
Tafadhali usiniue.
Yaani bado hujasema.
Naomba usiniue.
Yeah, bro. Ah, ndugu yangu. Ah, what's wrong? Eh? Nani?
Ah, ndugu yangu acha. Yaani ndugu yangu mimi hapa nimechanganyikiwa, yani sielewi.
What's wrong bro?
Mke wangu Amina amenitokea hivi kwa macho yangu, hivi kwa macho yangu.
Ah, Amina mkeo, ni marehemu. Pengine ndoto kaka.
Ah, hivi kwa macho yangu hivi.
Najua ulimpenda sana, ila Mungu kampenda zaidi. Pengine ndoto kaka, hili nalo itapita. Najua ni wakati mgumu kupitia kwa sasa. Pole, pole.
Shem. Hi. Unaogopa nini? Wewe si mshauri wa watu wewe. Wewe si mbele mbele wewe. Nitaonyesha. Yaani hapo bado.
Bwana ndugu yangu.
Naam.
Hapa kuna tatizo. Tena tatizo kubwa. Maana niko zangu pale nyumbani najiandaa kwenda kwenye mishemishe zangu, mihangaiko kila siku. Ghafla nashangaa naitwa shemeji, kugeuka Hamadi mkeo huyu hapa. Amenitokea.
Yaani hicho unachokisema wewe hata mimi kimenikuta. Yaani hapa ndo naamini yule mwanamke sio ndoto wala sio fikra potofu, ili jambo lipo live.
Kwa hiyo tunafanyaje?
Mimi yani sijui nimekuwaje, sijui katika yale mambo ndo nimekosea au imekuwa vipi.
Yawezekana wewe kuna kitu hakiko sawa au kukifanya vizuri. Sasa hapa cha kufanya turudi kwa mtaalamu.
Turudi kwa mtaalamu.
Yaani
Una hakika ndugu yangu bwana atatuelewa?
Ndugu yangu, punguza pressure. Sawa. Huku tutaenda tu nitaambia bwana ndugu yangu naomba unisaidie mtaalamu. Huyu mwenzangu amekosea masharti, atatuelewa tu mtaalamu pale.
Yaani hata sielewi nimeteleza vipi, yaani sielewi nimeteleza vipi. Yaani yule mwanamke ananisumbua akili.
Wewe usio na shaka bwana, hebu twende. Oya. Wewe Mizuna. Wewe Mizuna. Mizuna. Hebu angalia jamani huyu. Ana utaila gani jamani? Mizuna. Nikiwe ndugu yangu, bingwa kwani wewe kwenye mambo yangu.
Hapa noma kaka.
Huyu mwanamke huyu atanitoa roho. Haniachi tu mwana mwenzie. Ah, jamani. Tamaa mbaya jamani. Tamaa mbaya. Haya sasa. Mambo yashaanza kunitokea puani. Mwanamke ananiandama. Mwanamke ataniua huyu. Nisamehe mke wangu.
Ulikosa nini kwangu mwanaume? Tulikula mlo mmoja kwa siku.
Naomba nisamehe.
Nilikuvumilia kwa kila kitu. Malipo yangu ndo haya.
Naomba nisamehe mke wangu.
Sintokuua, ila nitahakikisha unakosa furaha katika maisha yako yote.
Odi odi mama. Mama shao.
Mama vipi?
Kwema.
Unakimbizwa?
Mama anazidi kuchanganyikiwa.
Kwa nini?
Yaani nashindwa kuelewa.
Kivipi sasa? Vipi? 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 Wewe Mizuna? Mizuna? Wewe Mizuna? Mizu! Huyu ana shida huyu. Mbona ameagandisha tu macho na mbio? Mwanangu ana matatizo huyu. Sio bure. Sio bure kabisa.
Mizuna kaka.
Bwana vipi?
Fanyaje?
Kama kawaida.
Swali
Fresh.
Ah, bwana jamaa mimi sijamkuta taarifa naye.
Ah, sina taarifa nayo yote, maana nimempigia simu yake hapatikani.
Na ameniambia iko kwa fundi imeharibika. Sasa mimi nimekuja bila taarifa, ndio maana nikajaribu kugonga, nimegonga sana.
Ah. Shakuwa tatizo.
Mimi niko na wazo. Kuna mchungaji yuko vizuri tu tumpeleke.
Ndugu yangu, wewe umekuwa king'ang'anizi sana.
Hapana, unazidi kupita wakati mgumu kaka.
Sio hivyo, mimi nilishakwambia yule atakaa sawa. Au sikukwambia hivyo?
Atakaa sawa wapi kaka? Anazidi kupitia wakati mgumu unajua. Labda akifika kwako anakuitia, anakuonyesha yuko vizuri wakati yuko vizuri. Mimi nikia nikutana naye yuko katika hali mbaya kaka.
Hebu nisikilize nikwambie kitu kimoja ndugu yangu. Mimi na Mizuna ni marafiki wa muda mrefu sana.
Naelewa hiyo.
Unalijua? Sasa na ndio maana nimekuambia mimi naelewa yule atakaa sawa ndani ya muda mfupi. Niachie mimi.
Mimi nahisi kwa past itakuwa rahisi ila arudi kwenye majukumu yake kwa sababu hawezi kufanya kazi sasa hivi.
Ndugu yangu, hebu subiri kwanza, hebu kaa chini kwanza tumsubiri Mizuna. Maana naona wewe umekuwa ni king'ang'anizi mno.
Hapana, tumpeleke.
Lakini si nimekwambia atakaa sawa, wewe unataka rudi kwenye hali gani unataka wewe?
Lini sasa?
Bwana Kibatali. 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 Ah, bwana katoka wewe. Ah, bwana kasi bwana msubiria. Ah, Bi Amina, mke wangu, itikia basi. Ah, jamani mwanamke wewe.
Karibu mume wangu.
Asante. Ah, kuna habari gani?
Kwa mume wangu umechelewa kurudi.
Au mambo ya kuongelea ndani.
Nitahakikisha unakosa furaha katika maisha yako yote.
Odi wenyewe.
Mama mshauri.
Habari za hapa.
Tujambo zako.
Naona mnasinzia.
Oh, shikamoo.
Habari za hapa.
Salama.
Nimemkuta Mizuna?
Hayupo, sio tumefikia muda tujamkuta.
Atakuwa kaenda wapi?
Ah, sifahamu, naona mwenyewe mtu gani mwana anasema samaki kwa fundi, kwa hiyo tumekuja mwenyewe bila mawasiliano. Tutamsubiri hapa.
Basi sawa. Akija mwambie bi mkubwa wako amekuja. Anakuhitaji nyumbani.
Akufuate nyumbani?
Eh, anifuate nyumbani.
Basi haya.
Haya sawa, natoka.
Haya.
Ah.
Samahani, hivi unajua umetoka kufiwa na mkeo siku sio nyingi. Kwa kama utajali, mimi naomba kuhisi nafasi ya mke wako.
Hivyo mzima una akili kweli? Eh? Yaani mimi na changamoto kibao hapa, nishavuruga akili yangu, unakuja kuniambia ujinga ujinga wako hapa.
Lakini mimi naweza nikakufanya ukaa sawa.
Ngoja nikwambie kitu kimoja, sawa? Mimi nishavurugwa. Sawa, nishavurugwa na maisha yangu. Afu utakuja kunichanganya wewe vipi wewe?
Lakini Mizuna, mimi naweza nikakufanya ukaa sawa.
Nikasawa kitu gani wewe bana? Wewe vipi bwana? Ah!
Kwani mimi namkosea jamani?
Sasa mimi na wewe mtaani mara moja hapa kuna kipengele na viwahi. Maana naona jamaa sio kuja sasa hivi. Sema huyu bro Mizuna akitokea tumwambia nilikuwepo. Pia ikifika jioni kama hajatokea, halo halo simu ziite, pengine kajinyonga huko.
Hivi unachokiongea kinatoka akilini mwako kweli? Eh? Wewe uko sawa kweli?
Wewe kuna mwanaje yule? Yule yuko vizuri yule kaka.
Alivyo yupo vipi? Wewe unamtabiriaje mwenzako kitu cha ovyo? Unajuaje kama kajinyonga?
Ah, baadaye kaka saa 12 kama hajatokea halo halo simu.
Mimi nakwambia ukweli, wewe sio mwana. Mwangalie na kikofia chake kama mganga wa jadi. Wewe unamtabiriaje mwenzako vitu vya ovyo ovyo?
Ah, mama.
Kwema.
Kwema za kwako?
Ya, salama.
Naona ulikuja nyumbani kama ulikopo na neno. Nitaka unieleze. Sasa nashangaa umegandisha macho kutoka pale. Ndio. Tatizo.
Ah, mamangu kwanza nikutoa wasiwasi. Sawa. Ile siku mimi nilikuja kwako. Sawa. Kulikuwa kuna shida kidogo ilitokea, nilikuwa nataka unisaidie mamangu. Hata hivyo akati tunaongea pale muda ule mpaka nikawa nimekimbia. Kuna mtu nilikuwa nimemkopesha hela. Sawa. Sasa na mimi kuna mzigo nilikuwa nategemea kwenda kuchukua, lakini hela yangu ndo anao yule mtu. Sawa. Kwa hiyo nilivyokumbuka tu mimi
kwa ndo utoke mbio.
Ndo nitoke mbio mama.
Hata kuna mbia.
Unajua tena mambo masuala.
Hata kuna mbia.
Hamna, usijali mamangu. Unajua tena mambo ya hela.
Wewe bwana wewe.
Usijali mamangu, usijali. Ila mama, mimi bana kuna kitu ambacho nilikuwa nataka unisaidie mamangu bana.
Kitu gani?
Katika zile pesa nilizozipata zile. Sasa awamu hii nataka nichukue mzigo mkubwa. Sawa. Sasa hela ile nilopata, afu mzigo wenyewe ule ni mkubwa, kwa hiyo nilikuwa nimepungukiwa hela mamangu. Nilikuwa nahitaji pesa kidogo.
Kama bei gani?
Kama 300,000 mamangu. 300,000.
Laki sawa. Kesho asubuhi uje nyumbani.
Kesho asubuhi? Basi mimi kesho asubuhi nitafika.
Mapema sana bana.
Basi usijali mamangu.
Haya poa.
Baadaye mamangu.
Haya kesho basi uwai.
Ah.
Kwa nini siku ile uliamua kufanya hivyo? Hivi uko serious kweli wewe? Kwa sababu tumekubaliana kabisa tunaenda kwa mtaalamu kurekebisha tatizo lako. Lakini tunafika njiani mwenzangu unabadilika, unaanza kukimbia. Uko serious? Eh? Alafu unajua kabisa mimi nakusaidia tu wewe. Eh? Najitoa tu kwako. Na unaelewa kabisa hili swala tusipokuwa makini tutapoteza maisha. Sasa wewe kwa nini uliamua kufanya vile?
Siku ile wakati tupo njiani tunaenda kwa mtaalamu. Sawa. Ghafla ndugu yangu wewe ukabadilika. Wakabadilika kuwa mke wangu ule Amina.
Kuwa serious ndugu yangu.
Kwa hiyo nataka kuniambia mimi nilibadilika kuwa Amina mkeo?
Wallahi nakuapia ndugu yangu.
Tunakoseana heshima.
Mimi nimekuona wewe kuwa Amina, wallahi nakuapia. Mungu wangu ananiona. Na ndio maana mimi nikakimbia.
Basi nikwambie kitu kimoja. Kama kweli mimi nilibadilika kuwa Amina mkeo, basi hili swala limekuwa tatizo kubwa.
Mimi niko na wazo. Hivi kwa nini? Kwa sababu siku tulienda kwa mganga tupote wawili. Mimi naona sasa hivi tubadilishe njia. Kweli kabisa, tubadilishe njia. Wewe upite njia yako na mimi nipite njia yangu.
Nikwambie kitu kimoja ndugu yangu. Ule ni mzimu. Na kama ni mzimu siku zote haukimbiliki. Na isitoshe hapa kwenye tulipokaa, wengine wanatuona. Sio nielewa. Hapa kwenye tulipokaa hapa unatuona.
Ah, Mizuna. Wema. Mama tulia hapo. Wema kabisa. Mshevi. Mbona umepoa?
Kupoa kawaida, sio unajua tena hapa lazima tuchili tupate upepo.
Kuna kipengele gani?
Mizuna. Mizu. Mizu.
Nani? Ah, mama. Sure.
Mama, mbona mpaka saa hizi?
Ah, mama usingizi ulipitia.
Nimeona unachelewa maana saa 4 hii nikasema ngoja nimuwahi. Maana kifika saa 4:30 mimi nataka nielekee kwenye vikoba.
Ah, kwanza nikutoe wasiwasi mamangu.
Ndio.
Hela mimi nimehangaika bana nimeipata.
Umeipata?
Eh, nimeipata hela. Kwa hiyo mamangu sijali.
Basi sawa, ngoja nielekee.
Basi sawa, ila Ah, mama karibu.
Sije nikachelewa bure.
Haya.
Sister, Nandi, Zuchu, itika basi.
Shida.
Mambo vipi? Ah, samahani, mimi kwa Lami TZ. Maarufu sana huko mtandaoni watu wananionaga huko.
Kwa hiyo nilikuuliza.
Kama umeona kama una simu kubwa kuna nionaga huko, sema utakumsahau.
Kwa hiyo nilikuuliza.
Basi sikia, sitaki nizunguke sana kama vijana hobby hadi hapana, sitaki tufike huko. Ah, kiufupi nimekupenda hapo.
Yaani wewe umenipenda mimi? Hivi mimi wewe nakupeleka wapi kwa ufupi huo, weusi huo? Sio smart. Yaani wewe sio vitu vyangu yani. Unataka untilie nuksi kwenye ukoo wetu au?
Kama unasikia weusi wa tamu, test me.
Ah, sio kwa mweusi wewe tena ukome, usitaki kuntilia nuksi kwenye ukoo wetu. Wewe kaka vipi wewe? Kwenda mwenyewe mimi nakupeleka wapi?
Wewe ulipokuita nani Zuchu kwa kuta Zuchu kweli?
Unagonga geti kama ugomvi.
Hivi wewe ninavyogonga geti muda wote usikie au?
Ah, sio sikusikii, unagongaje geti kama hivyo? Haya tena huku shida nini?
Yaani wewe umeondoka kule mbio mbio, umehama, umehamia huku bila kunitaarifu. Yaani mimi ninapita kama ndawazimu na kuulizia wewe ndo nini? Unataka kunikimbia sio?
Mimi sijakimbia. Sikiliza nikwambie, hapa kwenye hii nyumba sijahamia rasmi. Sio nielewa. Hapa nimekuja na godoro tu, vitu vyote nimeacha kule, nguo kila kitu nimeacha kule.
Sasa mimi sitaki kuongea, nimechoka. Hebu shika.
Nini sasa?
Ah, nipishe bana, nipishe. Nini yani?
Bado sijahamia rasmi, mtu haelewi.
Utajua mwenyewe na mimi ndo yani ndo tutajuana huko kwa ndani.
Kweli huu mwaka umechangamka. Kazi. Mtu unaambiwa sijahamia rasmi, umekuwa kinywaji.
Wewe rafiki yake wa karibu sana wa mwanangu Mizuna.
Mbona Mizuna simuelewi? Ana matatizo gani?
Kwa sasa Mizuna ni kweli anapitia wakati mgumu. Mimi mara mwisho ananiambia huyu marehemu mke wake anamtokeaga.
Anamtokea?
Anamtokea na kumpa maneno mazito tena ya vitisho.
Huwa anamtokea mara kwa mara. Nashukuru sana baba yangu. Asante. Nitalifanyia kazi. Mtaalamu, nimekuja na shida. Mwanangu huwa anatokewa na mzimu wa mkewe. Naomba uniangalizie. Kuna shida gani hapa?
Mama mwanao alimuua mkewe. Alienda kwa mganga kwa kutaka utajiri. Na ndio maana nafsi yake inamtokea na kumsumbua sana.
Matatizo, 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 matatizo na changamoto. Matatizo, matatizo na changamoto.
Mambo. Mambo.
Poa.
Naomba nichote maji unitishe alafu ndo uondoke.
Hem, chota maji hapo mimi nikutishe niondoke. Wewe watu wengine kutaka kuharibia na siku. Na mambo yangu kibao. Wewe unashangaa nini kachote maji dadangu? Ah, wewe nenda kachote maji basi.
Kwa ndo unaangalia pembeni, sitaki hata kuniangalia.
Bwana wewe chota maji hapo. Angalia angalia. Matatizo, matatizo.
Lakini ungenikubalia mimi ningekuwa nakuchotea maji, singekuwa nahangaika sasa hivi.
Sina shida hiyo. Matatizo, matatizo.
Kwani mimi sifai au?
Dada ushajaza maji, njoo nikutwishe bana. Mimi nina mambo yangu, nina kazi zangu uchungu mzima, sawa? Usinipotezee muda, njoo kae pembeni nikutwishe hayo maji, nitaondoka mimi.
Sawa, naomba usogeze hiyo ndoo hapa nipite.
Kwa pita. Mama nataka tuchoshane. Nikutwishe ndoo yako.
Kwani kuna ubaya gani kupita hapa?
Apita.
Hapo ni hapo bwana. Sio unanipangia pangia pita huku pita huku. Kwani nilipopita hapa nimekudhulumu?
Wengine kama ametumwa bwana. Wewe vipi?
Ujue mzuri.
Sikiliza bana. Hebu inama, nitaacha ujue.
Kwani mimi unanionaje? Yaani mimi unanionaje?
Mimi nakuona kama mjusi. Shika.
Yaani unajua nichezea bahati nikapata mtoto mzuri kama mimi.
Bahati gani?
Basi wewe unioni kama mimi mzuri yani, wewe unanionaje? Unajua unachezea bahati.
Twende bana wewe. Bahati gani bana wewe?
Hivi unioni kama mimi mzuri?
Dada unanitosha ujue. Nitaacha.
Jamani.
Hem shika basi, inama. Bado hujakipata. Bado kabisa.
Yaani wewe mimi nikajua hata umetoka umeenda kunitafutia chakula kumbe umejikalisha hapa. Mimi njaa inaniuma, wewe umekaa tu hapa. Sasa nataka ukanitafutie chips na mishikaki. Tena usisahau kachumbari na pilipili ya kutosha, upo? Kingine usisahau barafu. Umenielewa sijui? Yaani nataka nikisha shiba nishushie yale maji baki.
Hebu kwanza nisikilize. Huku mimi bado mgeni kabisa. Bora hata hizo chips najua nikienda nitapata hayo, mimi mabarafu nitapata wapi?
Ah, hiyo sio juu yangu mimi. Hiyo ni juu yako wewe, utajua mwenyewe. Kilichokufanya uhame kule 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 vile mbio mbio utajua mwenyewe. Ninachotaka hicho niletee chips, barafu usisahau. Ukisahau kibatari, ukisahau ile barafu utanielewa. Haya. Tena sasa hivi nataka.
Kwani ndugu yangu vipi? Mbona tunafuatana nyume nyume? Sikia mtu na njia yake au?
Ndugu yangu, sasa mbona tumekutana hapa?
Wewe utakuwa unanifuata nyuma.
Nikufuata nyuma?
Wewe unanifuata nyuma.
Nimetokea huku, umetokea huku na kufuata nyuma vipi?
Tumeelewana kila mtu na nini?
Na njia yake.
Na njia yake.
Haya. Wewe ushaanza kumchanganya. Wewe bwana sasa naona wewe sasa Nimezidi nini?
ndugu yangu wewe umezidi. Wewe umezidi. Alafu inavyoonekana wewe muoga.
Mimi muoga?
Kwa nini unifuata nyuma?
Nimekufuata wewe ujiulizi kwani kila muda unatembea tunakutana hapa. Ujiulizi wewe.
Wewe muoga.
Uoga wangu uko wapi?
Wewe unamuogopa yule mwanamke.
Mimi? Mwanamke mkuu wako wewe nimeogope mimi ananitisha kwanza wewe. Mimi anitishi lolote wewe.
Kwani ngoja kwanza. Maana tulikuwa tunakuwa mtaalamu.
Haya, rudini tena kwa mganga wenu.
Hapana, twende tusamehe.
Rudini kwa mganga wenu.
Hapana, hatuwezi kwenda tena.
Tusamehe. Tunawazimu.
Hapana, tusamehe.
Kwa mtoto wewe, mbaya sana eh. Umeenda kwa mtaalamu kumuua mke wako kwa tamaa za mali. Kweli? Unaweza kuniua hata mimi wewe.
Sasa mama, maneno umeyatoa.
Nimetoka kwa mtaalamu ndo narudi mguu.
Sikia mama, nikwambie kitu kimoja. Katika hii dunia hakuna siri. Sawa? Mimi kweli nilienda kwa mtaalamu, nimefanya nilichokifanya. Si unaelewa mamangu? Na ukiangalia mauzauza yote yanatokea, chanzo ni yule mwanamke. Kwanza mimi sikutegemea kama inaweza katokea mambo yote. Si unaelewa mama? Na siku zote mtoto akikosea, akinyea kiganja, ukikaa tunakisafisha mamangu. Sasa mamangu leo hii wewe ukisema nisuse, mimi nitaikaa wapi sura yangu? Na ukiangalia mama, nateseka, siishi kwa raha. Si unaelewa mamangu? Si yani siishi kwa raha, mauzauza kibao.
Sawa, nimekuelewa. Kesho uje hapa mapema nikupeleke kwa mtaalamu. Sawa?
Sawa.
Haya, mimi nipo ndani.
Ndugu yangu, mambo yashaanza kuvumburuka. Yaani mama anajua kila kitu, kila kitu.
Haya, ndugu yangu nikuulize tu hapa. Mama amejuaje hili swala?
Nashangaa.
Sio nashangaa. Hili swala tunalijua mimi na wewe, ni siri yetu watu wawili. Mama amejuaje? Mama kajuaje hapa? Au ili jambo ulimwambia yule ndugu yetu nani yule cha umbea umbea yule? Ulimwambia kidogo?
Basi nimekumbuka. Unajua kuna siku sawa, katika zile harakati zile bwana binadamu bwana, sisi tuna mapungufu ndugu yangu, nikajikuta tu naropoka, ila sikumwambia yote.
Ndugu yangu, mimi nikwambie ukweli, yule mtu mimi kuna vitu simwambii vyote, yani nikamaliza, sijimalizi kwake, namjua ni mbea kupitiliza, hana kaba yule. Na ndio maana kila nikikutana naye kuna vitu namficha, sitaki kumwambia kila kitu yule. Yule kaba hana, ni mbea kupitiliza.
Na yule ndo atakuwa akamwambia bi mkubwa, yule cha umbea sana.
Kama ulimwambia lazima mwambie.
Ndugu yangu atakuwa kushauri.
Sogea.
Mkitaka nisiwasumbue, mkamwambie baba yangu kwa yote mlionifanyia.
Mama, mama.
Karibu.
Za sasa.
Safi. Ndo nakuwa hivyo. Ndo nafunga mlango hapa nikasema kamwa.
Usingenikuta. Kwa sababu nilikuwa nimetoka kidogo mama. Ila mama, lile jambo la kwa mtaalamu lile. Sawa. Mimi nilikuwa naomba uachane nalo.
Niachane nalo?
Yaani wewe lisikutie pressure kabisa. Wewe achana nalo. Wewe niachie mimi.
Sababu?
Mimi najua nitafanyaje mamangu. Sisi vijana bwana, tunajua tunafanyaje. Hilo swala niachie mimi. Mimi mamangu sitaki upate pressure. Sawa, upate jakalalo, hilo niachie mimi.
Unaenda kwa mtaalamu mwingine au unalipotezea?
Mama, mimi nishakwambia. Hilo niachie mimi. Si umeelewa? Hilo niachie mimi babangu bwana.
Mtihani jamani. Mtihani kabisa.
Unamwambia?
Faza shikamoo bwana.
Marhaba, habari za huko?
Shikamoo mzee.
Marhaba, za huko?
Salama.
Naendeleaje?
Kwema.
Ndio baba.
Afaza. Unajua bwana, katika pita pita yetu bwana, nikasema ngoja nje nikuangalie bwana mzee wangu, maana muda sana.
Kweli kweli.
Vipi bwana? Unaendeleaje?
Salama, na siku nyingi tangu afariki mkeo sijakuona bwana.
Kweli, unajua changamoto tena za maisha mzee wangu.
Usinitupe bwana, usinitupe kabisa, mimi babako bwana.
Usijali mzee wangu.
Ndio.
Mzee wangu bwana, mimi kuna jambo nataka nikwambie. Nataka nikwambie. Kwanza naomba nisamehe.
Nikusamehe?
Naomba nisamehe. Unajua mzee bwana, ujana, ujana,
ujana maji ya moto bwana.
Ujana na mambo mengi. Sasa
Funguka.
Faza. Mimi na ndugu yangu hapa.
Ndiyo, ndiyo.
Mimi na ndugu yangu hapa. Unajua msiba wa mke wangu ulitokea ghafla huu.
Ndio.
Sasa mimi
hilo linatambulika.
Sasa mimi na ndugu yangu huyu hapa huyu. Yaani ndo tulishirikiana katika sio tena masuala ya nini tena tamaa tena ya mali nini, ndo tulishirikiana tu tukawa tumemtoa kafara mwanao.
Nasema?
Yaani mimi na ndugu yangu hapa tumemtoa mwanao yani kafara.
Mimi najua ujana maji ya moto. Mlikuwa mko katika kutafuta, si ndio?
Sasa
katika kutafuta ikabidi kijana mwenzenu mkamwona au vipi? Haina tabu. Subiri ninakuja.
Sasa. Mimi nakwambia wewe unaniacha mimi niongee wakati bado wewe tushirikiane ndugu yangu bwana.
Mbona mzee Nimeshaelewa.
Lakini mzee fresh yeye. Kwa fresh.
Mahani.
Wewe bwana umeniacha mimi sana.
Uko chini sana vipi? Unaona? Wewe mizuna wewe. Wewe unakuja kuniambia habari ya ujinga, mtoto mdogo mshirikina wewe. Wewe kumua mwanangu alafu tena unakuja kuniambia baba baba mwanangu sio. Wewe. Wewe ulaniwe kama vile ulaniwa babako. Na hili mmelichokoza utanitambua. Wewe uweze kuua mwanangu ukaja kuniambia hapa. Unaniambia mama wewe subiri. Hili umelichokoza na hili.
Subiri, subiri. Subiri. Bwana. Ndugu yangu, mzee atatuua.
Ndugu yangu nakwambia mimi siendi tena.
Sasa ndugu yangu hili jambo unamwachia nani sasa?
Tatizo lako.
Tatizo langu vipi?
Utajua mwenyewe.
Ah, tunakatana sasa.
Ah, sitaki.
Ah, mtihani huu.
Rudini mkamwombe msamaha mpaka akubali.
Ah, jamani. Wewe unataka kutuchanganya. Twende kwa babako, babako atoka na panga. Nusu atuue. Wewe tena unasema tena tuende kwa babako mpaka akubali. Eh? Mbona unataka kutuchanganya nini?
Mnaenda muende.
Ah, basi shemeji tunaenda.
Tunaenda.
Bwana mzee, si tumekuja hapa. Kama tumekuja hapa, nimekuja na hawa vijana wangu hapa.
Mimi si nilikwambia wasitaki nionane nao wachonifanyia hao? Au sijakwambia kule?
Nakumbuka. Lakini hawa ni watoto. Wanaomba kusamehewa, wanaomba wasaidiwe msamaha.
Sitaki kuwaona. Hawa walichonifanyia watoto wako sio kitu chema. Hivi wangekufanyia kama wewe mimi ni
Hapana. Kuna leo na kesho naweza ukosee. Mimi nami binadamu. Kuna leo na kesho naweza nikosee. Sasa hawa ni watoto. Walichokifanya kweli wamekosea, wanaomba msamaha.
Hawa bora na wao wafe. Siwezi kumsamehe mtu hapa. Hawa wamemuua mwenzao. Wewe si unajua?
Jamani, kwa nini unaongea kitu kama hicho? Hawa ni binadamu. Kweli unaweza kuongea wafe hawa watoto? Naomba urudishe moyo. Hawa ni watoto, ni watoto wetu. Wamekosea kweli. Wamekosea tena sana tena sana. Binadamu yote anakosea na anahitaji msamaha. Sasa wewe unapokaza inakuwa sio vizuri. Watafanyaje sasa hao? Ulimwengu utawacheka. Naomba turudisha moyo.
Umesikia mama nani? Mimi nafanya hivyo kwa ajili wewe umekuja. Lakini hawa mimi nisingewasamehe. Hawa walichokifanya kutafuta utajiri wa haraka haraka. Hawa walikuwa wanatumia shortcut wapate utajiri. Na leo ili angalia mimi nateseka, wao wanateseka na mwenzao wamemtesa. Leo hii kuna kitu gani unachokipata wanaambie?
Hakuna.
Hii lawama na laiti kwamba ungekuwa sio wewe hapa. Hawa mimi ningewafanya kitu kibaya, washukuru mimi na kuheshimu.
Mmesikia?
Tumesikia. Mzee wangu, kwanza naomba tukushukuru sana kwa kuweza kutusamehe. Tunashukuru sana, sisi tumekosa, sisi ni wakosefu. Maana changamoto tulikuwa tunapitia ni changamoto ngumu sana. Maana tukifanya kazi mambo hayaendi, mambo ovyo ovyo. Umeona bwana mzee wangu. Kwa hiyo kwa kukunjua kwako nafsi na imani mambo yetu yataenda sawa. Na Mwenyezi Mungu pia amesema asamehe 7 mara 70. Mimi na imani Mwenyezi Mungu atashusha baraka zake na mambo mengine yataendelea. Sawa. Mungu anasamehe na sisi mzee tunashukuru umetusamehe. Tunashukuru sana mzee wangu. Tunashukuru sana.
Wewe nashukuru umekuja kuniomba, na sisi binadamu kwa sababu tunapitia hii kama mitihani kwa Mwenyezi Mungu. Kila aliyetenda atatendewa na kila alitakalotendewa ulisamehe. Sijui umenielewa?
Nimekuelewa.
Mimi nawasamehe.
Nimekuelewa.
Nawasamehe. Kwa hiyo faila waambie wanao wasirudie haya mambo. Haya mambo sio mazuri kiubinadamu, sio uzuri kiulimwenguni, sio mazuri kwa Mwenyezi Mungu, sio mazuri kwa popote.
Wameshaelewa. Wameelewa.
Haya mambo hayatakiwi. Utajiri kama unataka, tumia nguvu zako, tumia jasho lako, tumia akili zako, sio kwa ajili ya maumbile ya mwenzako au kwa ajili ya maumbo ya mwenzako au kwa ajili ya kasoro ya mwenzako ndio upate wewe utajiri. Huu utajiri utakuwa hauna amani moyoni, utakuwa hauna amani kwenye matembezi, mpaka familia yako itakuwa haina amani. Kwa shauri wewe utakuwa una doa kwa Mwenyezi Mungu. Sijui umenielewa? Hivi vitu sio vyema.
Nimeshakuelewa.
Acheni wanangu utajiri wa haraka haraka. Sijui mnaelewa, sijui hili somo.
Mzee tunakuelewa.
Haya, asante. Mimi nasema nimekunjua kiroho safi, nafsi nimeikunjua.
Sawa.
Haya, asante.
Haya, nashukuru.
Jambo la kumshukuru Mungu, ule mzee kasamehe.
Safi sana kwa kuomba msamaha mpaka baba kakubali. Na pia punguzeni tamaa, pambaneni kwa jasho lenu, nimewasamehe. Sio kama siwezi kuwaua, nao uwezo huo, ila siku nyingine kwa mwingine sijajua kama atawasamehe. Acheni tamaa, sio nzuri, itawaponza.
Mwanamke na vitisho
Mama, yani tunashika shida sisi.
Msamaha tushaomba, lakini bado katokea vitisho na juu. Ndugu yangu, kama alichokiongea tamaa mbaya.
Na uzuri wake tushukuru ametusamehe
basi. Shukuru. Sasa ndugu yangu, mambo yasiwe mengi. Mimi sasa hivi ya mambo sitaki tena, bora nife fukara. Eh bwana, mimi nitakijua ni kwako.
Basi sawa. Usikose basi baadaye.
Kwenye ile game.
Wewe kijana, mbaya sana wewe. Tena sio rafiki mzuri kwa mwanangu. Yaani wewe umemshawishi mwanangu amwendee kwa mganga mkewe, amuue ili apate utajiri. Kweli?
Mama, mimi nilikuwa naomba kitu kimoja. Kwanza ujue sisi ni vijana tunaotafuta maisha. Alafu nilikuwa naomba busara zako. Sawa. Sisi hapa mama tushaenda kwa baba wa yule nani wa yule binti ambaye ni mke wa mwanao. Tumeomba msamaha, amekubali. Na pia hata yule binti wenyewe ametokea, ametusamehe. Kwa hiyo ameisha.
Tafuteni kwa jasho lenu na msirudie tena hiyo tabia.